Majina yangu matatu ni Hamisi Othman Ibrahim. Nilizaliwa mwaka 1948 hapa hapa Tabora na nikasomea hapa hapa Tabora toka mwaka 56 Town School. Nilimaliza pale Town School mwaka 61 darasa la 4, nikaja darasa la 5. Shule inaitwa wakati huu inaitwa Mihayo, lakini wakati ule tulihamia katika shule inaitwa Makokola Minazi Mikinda, kwa sababu pale Mihayo ilikuwa bado tunasubiri majengo ya huku tulikokuwa huku Minazi Mikinda yamalizike, alafu ndio sisi tuhamie kule Makokola Mihayo, ambapo wakati ule ilikuwa ndio St. Mary's. Basi baada ya mwaka sisi tukahamia kule St. Mary's ambayo hivi sasa ndio Mihayo, na wale St. Mary's wakahamia huku Makokola ambako hivi sasa ndio Milambo. Pale nilisoma mpaka darasa la 7 mwaka 64. Mzee wangu akapata uhamisho wa kwenda Dar es Salaam kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya magereza. Ikabidi tuondoke naye. Kufika pale nikaendelea na darasa langu la 8, shule moja inaitwa Uhuru Mchanganyiko. Hii Uhuru Mchanganyiko nilisoma mwaka 65. Nilipofanya mtihani nikafaulu, nikaenda form 1 mwaka 66 katika shule moja pale pale Dar es Salaam inaitwa St. Joseph's. Hivi sasa inaitwa, nimesahau kidogo. Pale nikasoma mpaka form 2 St. Joseph. Kitokeo cha pale form 2, mzee wangu tena akapata uhamisho na mimi ikabidi anihamishe pale mjini, nikahamia Mahenge, shule moja inaitwa Kwiro, kuendelea na masomo yangu ya toka form 2 mpaka form 4, nikamaliza mwaka 69 pale Kwiro Mahenge. Baada ya hapo ikabidi moja kwa moja nichaguliwe kazini, lakini katika fomu zangu nilijaza first appointment ilikuwa East African Airways, shirika la ndege la Afrika Mashariki. Wakaniita kwenye interview Dar es Salaam, nikafanya interview na interview ile kwa bahati nikafaulu. Ikabidi nianze kazi moja kwa moja East African Airways, uwanja wa ndege wa Dar es Salaam. Nilikuwa upande wa traffic section. Hapo traffic section niliendelea nao mpaka mwaka 71, zikatokea nafasi mle mle internal, nika apply within the corporation, nika apply, ilikuwa operations Nairobi. Wakaniita kwenye interview. Kwa bahati katika interview hiyo katika operations nikafaulu. Kufaulu basi moja kwa moja ikabidi nianze kozi ya operations Nairobi kwa muda wa miezi 3. Nikaondoka Dar es Salaam nikawa moja kwa moja Nairobi. Operations kawaida yake tunasafiri. Tulikuwa tunasafiri. Tulikuwa tuna ndege karibuni aina karibuni kama tatu hivi. Tulikuwa tuna Fokker Friendship, tulikuwa tuna Twin Otter, tulikuwa tuna Dakota, alafu DC-9, alafu Super VC-10. Mimi nilianzia katika regional. Regional maana yake ni ruti za humu humu East Africa hutoki. Kwa hiyo nilikuwa ninatoka Nairobi, Mombasa na kurudi tena Nairobi. Au Nairobi tunapitia Kisumu, tunakwenda mpaka moja kwa moja Entebbe, tunarudi tena Nairobi. Pale nilichukua kwa muda wa miaka 3, nikawa operations ile. Kwa kweli niliipenda sana. Sasa zikatokea nafasi za nje kwenda kusoma.
Kabla hujafika huko, unasema ulisoma Tabora, shule kadhaa kadhaa umezitaja.
Naam.
Wakati huo zikiwa na majina hayo umetaja St Mary's. Wakati ule shule zilikuwaje, mgawanyiko wake na watu waliokuwa wanasoma wakati wa ukoloni?
Wakati ule wa ukoloni town school ilikuwa ya Waafrika tu. Ilikuwa ni ya Waafrika tu town school, ilikuwa huwezi kumpata Mwarabu wala Muhindi. Alafu hapa tena tulikuwa tuna shule moja ya Mabaniani tu. Mabaniani ni shule moja zamani ilikuwa inaitwa HR.
HR ndio shule hivi sasa karibuni na TTC. Alafu tulikuwa tuna Wahindi wa Ismailia. Wahindi wa Ismailia walikuwa shule yao ni Aga Khan, ambayo hivi sasa ndio Uhuru. Alafu tulikuwa tuna Magoa. Magoa ni St. Francis. Sijui hivi sasa inaitwaje, lakini kwa wakati huo ilikuwa inaitwa St. Francis. Kitokeo cha hapo, wazungu walikuwa kule mlimani kabisa Bomani. Kulikuwa kuna nyumba pale karibuni kama mbili hivi sasa zipo bado na pana shule, lakini wakati huo zilikuwa nyumba mbili tu za wazungu. Walikuwa nakaa Ulaya Road. Wazungu walikuwa nakaa kule kwa sababu wao ndio watawala. Walikuwa kwa kweli hawaji huku kwetu.
Kwa ndio maana kule panaitwa Ulaya Road.
Ulaya Road ye.
Walikuwa wanaishi wazungu, ambako sasa hivi ndo mkuu wa wilaya naona ofisi yake iko maeneo hayo.
Wazungu watawala, Mwingereza maana yake. Ndio ofisi ya wilaya hapana, ofisi ya mkuu
Ya mkuu wa wilaya, no, nyumba ya mkuu wa wilaya pia iko kule Ulaya Road kule.
iko kule Ulaya Road. Wakati ilikuwa kwa wazungu tu kule. Basi.
Na wakati ule ukitazama elimu iliyokuwa inatolewa, pamoja na kwamba kulikuwa kuna mgawanyiko, ilikuwa na ubora kiasi gani?
Ilikuwa na ubora mkubwa sana kwa sababu kwanza vitabu tulivyokuwa tunatumia wakati ule Tanganyika by then ndio alikuwa anatumia Kenya na ndio alikuwa anatumia Uganda. Unaona? Kwa hiyo vilikuwa vina uzito mkubwa sana. Vitabu vya geography vilikuwa bure, history vilikuwa bure, arithmetic tulikuwa na arithmetic aina tatu. Tulikuwa tuna arithmetic, pure arithmetic, alafu tulikuwa tuna algebra, alafu tulikuwa tuna geometry. Geometry ndio hii michoro michoro kwa wenzetu hao wenye majumba majumba ndio walikuwa wanachukua masomo hayo zaidi. Unaona? Alafu vile vile vitu vingine, kula tulikuwa hatuli shule. Tulikuwa tunakuja kula nyumbani. Saa 6 tunakuja kula nyumbani. Saa 8 tunarudi shule mpaka saa 10 tunamaliza masomo. Kwa kweli kwa jambo hilo ni sawa sawa. Na wakati wa masika ilikuwa majembe yote tunayapata shule. Mpaka haya mapanga ya kufyekea majani tulikuwa tunapata shule bure tu. Sisi ilikuwa zaidi ni uniform. Alafu viatu ilikuwa ghalabu sana. Siku hiyo mimi sikuvaa viatu mpaka nilipofika darasa la 4.
Ndio.
Ndio nivaa viatu vinaitwa chachacha.
Chachacha. Vile wakati wa jua kali vinakuwa vinaunguza.
Vya mikanda. Sawa sawa. Ndio mimi nilikuwa navaa bwana. Huwezi ukavaa, mwalimu ndo anavaa viatu. Lakini sisi mwayangu tulikuwa hatuvai viatu.
Walimu wakati ule walikuwa wana spirit gani? Walikuwa wazungu ama Waafrika?
Hapana, kwa huku katika Uafrika wetu tulikuwa Waafrika watupu kwa kweli.
Lakini walimu bado walikuwa na viwango vikubwa sana.
Tena sana, kwa sababu wakati ule walimu wote walikuwa not below standard 8. Darasa 8 zamani unajua ilikuwa kubwa sana.
Ndio.
Darasa 8 wakati ule ndio ilikuwa ma medical assistants, medical officers, of course ma locomotive drivers wote walikuwa darasa 8. Unaona ilikuwa kubwa sana darasa 8. Na wote wale walikuwa above standard 8. Yeah.
Ninyi mlikuwa wadogo wakati ule unasoma shule, unaona zimegawanywa hivi kiubaguzi. Mlikuwa mnaumia pengine?
Tulikuwa hata tuumi, tulikuwa tunaona sawa. Tulikuwa tunaona sawa kwa sababu elimu tulikuwa tunaipata ilikuwa ya kutosha. Darasa la 4 atakalolimaliza yule bwana kule kama ni St. Francis, na huku darasa la 4, na kama kazi tutakutana wote huko huko. Wala hakukuwa na ubaguzi kwa kweli.
Siri ni nini hapa? Mtoto wa darasa la 4 wa miaka ile mliosoma ninyi na mtoto wa chuo kikuu leo hamuingii kwenye lugha mkizungumza.
Hamuingii kabisa kwa sababu lugha zetu tulikuwa tunaanza darasa la 3 Kiingereza na tulikuwa tunakizungumza vizuri mpaka darasa la 4, mpaka mimi namaliza darasa la 8 wa form 6 akae vizuri kunihoji. Kwa kweli ilikuwa ni kipaji kikubwa sana tulikuwa nacho katika lugha kwa kweli.
Ni kipaji tu ama kulikuwa kuna namna ya ufundishaji ambayo ni bora zaidi?
Namna ya ufundishaji vile vile na vitabu tulivyokuwa navyo. Hivi sasa vitabu vile hakuna. Vitabu tulivyokuwa ni cha darasa la kwanza tena inaandikwa kabisa standard 1. Standard 4 ni standard 4 tu. Standard 6 ni vitabu mnakwenda darasa kwa darasa.